The truth, whether you like it or not. Mimi siwajui, nitawambia ukweli. Munanisaidia na nini? I have friends here. Hii TikTok imenisaidia right now. Hata nimepata clients right now. Mimi niko safarini, I'm going to work for a client. Niko safarini, I'm going to, that is what how TikTok has benefited me. Niko safarini, I'm gonna work for a client. Like right now niki withdraw sai, hata niki sai niki end live yangu, by the time I end this live of mine naenda kupata like 500 and something thousand shillings. The base, mambo the base. Unaelewa? But you cannot be those people mnakuja tu mna troll watu comments, mna troll watu unafungua live. Na wewe comment section uko na shida.
500,000.
Uko na shida.
Sema 500,000 ama 500 shillings na nguo watu wangi, mbona nunuangi nguo, mbona na makao kama napata hiyo pesa yote?
Eti Queen anaenda kumwambia unazumiwa na makuu.
Ah, huyo ni moyo wangu. These are the evils inafanyika kwa society because
500K na karibu nidunge singo juu ya kukosa kukuibia pesa ya Okari. Si karibu nidunge singo juu ya 700. Ndio kwa maana ulikula ulimi ya samaki huko kwa matanga. Mkorogo inakusumbua aje kichwa, tutapaka hadi kwa laini ya matako, bora tukue weupe. Unapiga nduru ndio juu nilikunyima shilingi 7,000. Sasa unapanga kunidunga singo juu ulikuja kuibia. I love you baby. Juu ulikuja ulienda matanga ukakula macho ya samaki. Saa hii anaongelelea mikorogo, tutapaka hadi laini ya matako ichange. Hatukome mikorogo kila siku. Yeye anapanga kuniua juu nilimnyima 7000 ya kubaia watoto kitabu. Sina. Sina. Hadi ukachukua bibi ya Kolo eti Nyakwara. Wacha nidanganye Okari anyonye bibi ya Kolo kuma ndiye abaiwe iPhone. Ukaambia bibi ya Kolo afiche simu kwa kaunta yangu. Takataka hii hadi unauzanga bibi ya Kolo na nimekunyamazia. Ukasema Nyakwara, uniwache bibi ya Kolo kuja nipe Okari ya mnyonye ndio nipate pesa, alafu ajifanye simu imepotea. Wananipiga saa 8 ya usiku ati simu imepotea. Kumbe Dana anataka Okari anunue iPhone umbwa. Liz naye akaona akakataa kunyoa, akakataa hizo. Nikachanua nani, nikamwambia Dana nataka ulambe bibi ya Kolo. Okari akakataa. Biashara ikakuchoma mara ya pili umbwa.
Eti biashara ikamchoma mara ya pili.
Kazi ni kufuata, kazi ni kufuata mali matanga inaenda enda kule safu. Si ndio? Si tulikuwa live hiyo siku. Si alipanga na kinembe ya bibi ya Kolo nani alijenga na msungu ndiye atrendise. Huyu mwanaume si amedrain Kolo. Si yeye ndiye alitrendisha hadi kumayalizi, huyu ndiye alitoa. The Don King ni nini hajaifanya? Huyu The Don King si alikuja hapa eti Liza buy iPhone eti anda nyonywe. Nikamwambia The Don King mtu mwenye hajazoea kunyonywa kunyonya ni ngumu, akakataa kunisikia. Nikamwambia Okari, hii ni deal imepigwa hapo, uende ulambe Liz ubaye iPhone. Okari kutakataa kunyonya Liz, akaanza kutusi Okari. Kazi ni kufuata matanga maliko, uende ukakule savu ya samaki na mukia umbwa.
Akiangai.
So the comment section, you have problems. You have problems. And you people have a lot. Me, by the way, I'm not even seeking any help from you people. You have a lot of problems.
Waliniharibia saa hii ningekuwa Mexico, angekuwa Kenya.
Mtu uko na kuma unachipeleka
Mimi ndio ningekuwa Mexico saa hii. Mliniharibia mpango wa kando.
I like
hapa, hakuna kupelekana.
Oh, we understand you are tricked, mulidanganya, blah blah. And I'm like, ni wamama wakubwa tu kunituma titi tutu kubwa tunaenda kusympathize na vitu.
Huyo hata aongee hata atoke mafi kutoka huko Kisumu, hakuna kitu atawahi pata hii TikTok. Atabaki na kale kagari kake, akiweka mafuta kanaishia huko sijui Sori kitambarudi Kisumu, anaita wheelbarrow sifurute na mangamia sinamfuruta mpaka anafika kwake. Takataka mchingo, unanionea wivu, mtoto mdogo, mtoto mchanga, mtoto natongozwa na watu wako majuu.
Nijikute natongoza na kitumbo kama hiyo, na kusokora mkundu na mwiko mpaka utoke mavi yote, ndio upungue hiyo tumbo. Kazi ni kutafuta watu. Mi nakwambianga nikukute takataka hii ukikuja kwangu mi, ati mi ni rafiki yako. Kwa nimekosa marafiki seriously niende kukuwa rafiki wa Don? Seriously. Eli ningeenda nikuwe rafiki wa hata wa nani wa Karembo kuliko niende nikuwe na wa Don. Mi huyu asinilete. Mtu anakaa hippopotamus. Kwanza kitu ya kwanza Mwakio, nataka muambie huyo, wewe Diana mumepungua. Yeye na yeye aende atumike na yeye pesa yake ause gari apunguze. Hii ni wakati watu wetu wanapungua, sio yeye wakati kukaa kwa gari ya milioni hivi tumbo mbele mataka hakuna. Sasa ni wakati wa kupungua doni kwenye huko. Uone wenzako vile wanapungua wanapungua mpaka unashindwa, kwani kunaendelea aje? We kazi ni kuenda kukaa kwa kilabu unaongojea ukali aleta ati ugawie 7,000.
Tumiwa akule, atumiwa akule. Hata mimi ingekuwa ni mimi ningekufinya. Hata Nyakora alifanya vizuri, alikutumia 2K ama ni 5K. Mi yangu ungeona hata shilingi.
Ai. Okari kwanza toka hapo Kenya, huyu mwanaume angekuja kukutomba na we ni lesbian jamani. Okari, mi nakuombea ukutembeanga na dildo yako. Sasa anafikiria yeye anakutomba, unamtia moja ya matako mpaka anakunia. Siku moja haki sio, ningekuwa mimi ni mwanamke. Natembea kwanza na kidildo kia black kenye kiko mpaka kiambao. Nasokora mtu mpaka namtoa maidi. Mpaka anastuka ni nini amekuja kufanya. Kwanza mtu kama huyo, hey, je. Ati Okari akupee pesa yake. Nijikute.
Yaani Mwakio mwanaume analilia mpaka pesa ya mwanaume mwingine. Hiyo 5K Nyakwara alipewa na Dungu asubuhi ndio inamkera mpaka saa hii. Yaani jamani, hey.
Oh.
Hey. Nani uko na safari refu sana wewe mwanaume. Sana. Sana.
Hebu tusikie na teta.
Hawajali, wanarusha matusi pa ta ta, watoto wanasikia. And you know that when kids are growing up, their minds are so sharp. Hawa watoto, sisi mind zetu haziko sharp by the way. When these kids are growing, their mind ina digest everything. Ndio maana unaonanga watoto wanakuanga very sharp and very smart. The smartest human beings wanga ni watoto. Wana pick vitu very fast, very fast. Sisi unajua sasa akili imechoka, ya imechapa panel beating, umechoka, ma relationship imekuchapa, ma stress ya ndoa, finances, umetukanwa, maisha imekusa, akili imechoka. But hawa watoto bado wanagrow, akili iko sharp. Wanatoa matusi yote na watoto wako hapo. Their kids are picking. Kidogo kidogo nasikia watoto wanatusiana makuma, kuma huko shule sijui nini nini. Naonanga mama yako wa TikTok watu wanasemanga napakanga mkoroga na tusingi watu kuma sijui nini nini matako tili nini mama yako anatusingi watu. Hey, you can imagine.
That is personal.
Mwakio wewe ukiimagine kabisa. Huyo ni mwanaume ama mwanamke, mtu amefika 45 years, rika ya Lady Jacqueline.
Hebu
Bado wasikane na Lady Jacqueline waoane. Serious. Huyo ni mwanamke haki ama ni mwanaume? Bado si watoto wadogo tupige manduru hivyo tuongee. Hey, wasike.
Supporting mediocrity. Watu kama ndio wanasema it is okay for a woman kuchukua sehemu zake za nyeti na kutumia tu mwanaume in the name of trapping those men. What they did to Mr. Ndugu today in the morning. And I said I will call them out. Kama mujui story ilianza wapi, ilianza asubuhi. I said I will call them out.
Don't call me now.
Na narudia, kama kuma ndio inanijengea mansion nitatuma. Kama ndio inanisimamishia mansion nitatuma. Kama ndio inanilea nitatuma. Ndio mtoto wangu anasomea shule expensive bila kuombaomba watu pesa kwa inbox kama yeye, nitatuma mpaka upatane nayo una we watch. Kitu ingine ni vile hujaipata mwanaume wa kutumia huyu mwanamke wa kutumia mboro.
Jennifer, na usisahau alienda kwa nini?
Hujaipata mtu wa kunyonga mpaka unamwaga kwa juara.
Jennifer, na umesahau ile njaa ilimtoa Nairobi ikampeleka nini Kisumu, akakula samaki na macho yote, akakula hadi mukia, akakula savu, akakula savu ya samaki.
Akaenda akakula samaki na ugali akatuachia bill.
Kijana alitoka akakula michele, una michele. Jennifer, umesahau huyu The Don King vile njaa inamuua, alikula hadi savu ya samaki yote.
Si alienda akatuachia bill.
Ebu
Alienda akatuachia bill. Alienda akatuachia bill, anaongea mingi hivyo.
Jennifer, nilikuwa nimesahau tunacharaza nani? Aki kucharazana. Sasa tunasahau ni nani anacharazwa.
Na wewe umekuja ukasibu na ukaenda. Wewe na wewe siku hizi pia umekuwa Mr.
Pole.
Simp.
Nilikuwa tunacharaza nani? Wacha niongeze pombe. Who are we charazaring?
Si urushe lion, wacha kurusha money gun. Huwezi samehewa na money gun, rusha lion.
Nyako is my babe forever. Wewe na usinipange umbwa hii. Continue.
Tuma Lion usamehewe.
Na Simba je na money gun.
Kazi ya kutambatamba Wakamba pia wachane nayo, kutambatamba Wakamba ovyo ovyo.
Imagine Big Daddy, hata mimi nasema
Tuma Lion.
Atatuma Lion na ametuma
Huyo naye Mkamba saa hii Nyakwar Mkamba ameweka Big Daddy kwa nyungu. Leo aliamua kuimba nyimbo zile nyimbo za kale. Ati
tiki.
Video ingine Big Daddy alikuwa
oh nikupenda ulie. Aliamka leo kwa studio. Leo uganga imekorogwa usiku mzima, Big Daddy amuka kwa studio na microphone.
Ona, atatuma ache Lion na amenunuliwa vijiko na masufuria.
Silence is the key. Sitaki kuongea. Continue.
mna mbaya mbaya.
Big Daddy hata usifanye mzuri. Lakini Big Daddy, wacha nikupee chai. Nimepatana video. Hebu tuache kugeuza story. Wewe Don King wewe, tukome. Tutukome kabisa.
Ngoja basi, ngoja niwapandisha hasira.
Hey, tukome sisi.
Unayo iko hapa,
Sikia,
iko hapa chini mpata mwanaume yake, wamefungua hii biashara, wamefungua hii biashara, wamefungua hii biashara, na inaendelea polepole, anaendelea polepole, lakini nao kazi yao ni kulewesha tu watoto wa watu.
kwani Chiri ni mtoto?
That's the only thing they know, ni kulewesha tu watoto wa watu, kutumia wanaume sehemu nyeti na kukuja kutaptap, kulewesha wana watoto wa watu. That is all they do, ni kulewesha watoto wa watu, kutumia wanaume wenye wako na pesa sehemu nyeti na kutaptap. Ni nini tena wanafanya? Hebu guys, ni nini tena wanafanya? Ni nini tena wanafanya? Mbwa koko ni kuma mamako, enda huko gasia hiyo. Ni nini tena wanafanya? Wewe utabaki hapo. Ni nini tena wanafanya? Nani na Nicole wewe?
Sasa huyu anatukania nini huyu mtu?
Amemute, amemute,
Thank you, Scott.
amemute. We anauliza Nyakware yako hapo. Jane, ni kama mtu amempigia.
Si amezea kututusi tukikaanga hapo chini leo. Leo tuko kwa Mwakio, hatukuji kwako. Hatukuji. Hatukuji ng'o. Amezea kututusi tuko hapo hivyo chini kwa comment section. Hatuendi ng'o, hatuendi.
Thank you, Sultana.
Hatuendi. Tuko huku leo kwa Mwakio. Unatucheza na watu 114, tuko na 3.4. Hebu kwanza nigeuze hii chai, acha nishirie pesh.
Yeah, so that is it. Halafu na nyinyi comment section, unajua another thing, comment section imebeba matakataka tu. Comment section imebanga matakataka wengine. Mimi hapa by the time I will be ending this live, wacha nionyeshe, let me tell you. That's what naambianga comment section sometimes, wengine wenye hata mreason. By the time I will be ending this live, nitakuwa nime withdraw like 300 shillings.
Sasa wewe mwenye unarusha matusi za takataka and we are having a very reasonable topic, TikTok inakusaidia na nini? Huyo mwingine mwenye amefungua live, by the time hata ana end live yake anaweza end hata anaweza kuwa anapata hata 5000 or even 10,000 shillings. Wewe nini hii TikTok yako inakusaidia na nini?
Anasikia uchungu.
What is your TikTok helping you with? You need to ask yourself, hiyo app yako wewe mwenye unanisikiza, mwenye
Si umwambie, sio kila mtu utaka kufungua. Kuna watu wako masobusobu hawawezi fungua malive, wana tap, wana comment.
Kuna watu jovuri wanapenda kufollow hizi ujinga zetu, wanafollow tu place tu kwa kuja usikize ujinga zetu.
Na kwa nini yeye nani amemkataza asitap tap si?
Yeye aongee mavi zake, ape watu wake mavi zenye anaongea hapo.
Ah, ni Doni Doni Dorini.
Anaongea na hajakula mtu amempea mpaka hata kutoka tangu afungue hiyo live.
Dorini Achieng.
Doreen Achieng.
Si Doni Kirei, ni Dorini ule Dorini Achieng. Ule mnono mwenye ako na tumbo mbele.
Watu wenye wanarusha matusi, look at their levels. If you want to know that TikTok also has some people wako comment section are so stupid, so stupid to the core. Look at their core, on a level zao.
Amekasirika comment section walikuwa na mtusi.
Ona level zao. Well, number one, hata hiyo ndio kitu Mr. Ndungu alikuwa ananiambia. Mr. Ndungu told me today in the morning, and that is someone that I've never talked to. Mr. Ndungu told me, "Don, utaangalianga comment section. Ukiona mtu mwenye anakutusi pale comment section, number one, angalia level. Don, huwezi ona mtu mwenye ako level 25, 26, level 30, level 40 anarusha matusi kama watu wenye unapata sijui level 2, level 3, you will never get. Sasa hawa watu wenye wako comment section wenye wanarushaga matusi za ujinga, utapata number one, they have so many problems.
Sasa amerudia comment section. Kai Don.
Number two, huwa kuna ma issues na ma school fees, kuna issue na mandoa, kuna issue na makutu, and so many people of them are, so many of them are women.
Hi Chemu.
If you look up hapa utaona wengi wao ni wanawake. Right now is 7:24. Mimi ni mwanaume niko nje. Wewe kama mwanamke uko hapa kwa comment section na utapata kuna watoto hajafikiria anapikia watoto nini? Unaelewa? Obsession ya TikTok kutusi watu, obsession ya TikTok kutusi watu. Many of them are in Kenya. Huwezi pata mtu yako US anaandika ujinga kama hizi. Huwezi pata mtu yako UK ako Germany anakuja kuandika ujinga. You will never. They are just desperate people, very stupid, clueless, non-educated. They are so full of like mediocrity hapa kwa comment section. They are there. Unaelewa? Na ukiangalia wakikutusi, enda, oh, guys, just it's like right now, enda tu an example. Utaona wenye wanatusi wanaweka matusi, enda tu type DP yao hivi, angalia profile zao. Kuna mwingine hapo, acha nionyeshe. No, hii simu iko na light. Enda kwa profile zao, profile zao ni shida, profile zao ni shida. And these are the people supporting mediocrity on TikTok. These are the people supporting. When Chinedu was almost dying of depression, wakina Jennifer wakipata Chinedu depression, hizi masura takataka ndo alikuwa anaenda wana support comment section. Hizi matakataka mingi, some of these takataka yenye kwa comment section ndo walikuwa wanaenda wana support because tabia zao zina rhyme na watu kama wakina Jennifer. Tabia zao at mind, akili zao zimejaa chang'aa, akili ziko kama akina Nyakwar. Utapata mikorogo zimejaa. Leave alone. Oh, Akina Nyakwar is just an example of mikorogo. Hapa comment section ndio imebeba mikorogo mingi sana. These people have very many problems and they will come and project on people that they do not even know. They do not even know. They do not even know. I even don't know you in person. I do not even know you in person. Mwenye analia hapa hivi una mute. Unaelewa? Wewe unalia unafaa uende ulie kwa matanga ya kwenyu. Me, I will always tell you people the truth, whether you like it or not. Mimi siwajui, nitawaambia ukweli. Munanisaidia na nini? I have friends here. Hii TikTok imenisaidia right now. Hata nimepata clients right now. Mimi niko safarini, I'm going to work for a client. Niko safarini, I'm going to, that is what how TikTok has benefited me. Niko safarini, I'm going to work for a client. Like right now niki withdraw, sahi hata sahi niki end live yangu, by the time I end this live of mine, naenda kupata like 500 and something thousand shillings. The base, mambo the base. Unaelewa? But you cannot be those people mnakuja tu mna troll watu comments, mna troll watu wanafungua live. Na wewe comment section uko na shida.
500,000.
Kuna shida.
Sema 500,000 ama 500 shillings na nguo watu wangi, mbona nunuangi nguo, mbona na makao kama napata hiyo pesa yote.
Eti Queen anaenda kumwambia unazimiwa na makuu.
Ah, huyo ni boy wangu. These are the evils inafanyika kwa society.
500K na karibu nidunge singo juu ya kukosa kukuibia pesa ya Okari. Si karibu nidunge singo juu ya 700. Ndio kwa maana ulikula ulimi ya samaki huko kwa matanga. Mkorogo inakusumbua aje kichwa, tutapaka hadi kwa laini ya matako, bora tukue weupe. Unapiga nduru ndio juu nilikunyima shilingi 7,000. Sasa unapanga kunidunga singo juu ulikuja kuibia I love you baby. Juu ulikuja ulienda matanga ukakula macho ya samaki. Saa hii anaongelelea mikorogo, tutapaka hadi laini ya matako ichange. Hatukome mikorogo kila siku. Yeye anapanga kuniua juu nilimnyima 7000 ya kubuyia watoto kitabu. Sina. Sina. Hadi ukachukua bibi ya Kolo eti Nyakwara. Wacha nidanganye Okari anyonye bibi ya Kolo kuma ndiye abaiwa iPhone. Ukaambia bibi ya Kolo afiche simu kwa kaunta yangu. Takataka hii hadi unauzanga bibi ya Kolo na nimekunyamazia. Ukasema Nyakwara, uniwache bibi ya Kolo kuja nipe Okari ya mnyonye ndio nipate pesa, alafu ajifanye simu imepotea. Wananipiga saa 8 ya usiku ati simu imepotea. Kumbe Dana anataka Okari anunue iPhone umbwa. Liz naye akaona akakataa kunyoa, akakataa hizo. Nikachanua nani, nikamwambia Dana nataka ulambe bibi ya Kolo. Okari akakataa. Biashara ikakuchoma mara ya pili umbwa.
Eti biashara ikamchoma mara ya pili.
Kazi ni kufuata, kazi ni kufuata mali matanga inaenda enda kule sawa. Si ndio? Si tulikuwa live hiyo siku. Si alipanga na kinembe ya bibi ya Kolo nani alijenga na msungu ndiye atrendise. Huyu mwanaume si amedrain Kolo. Si yeye ndiye alitrendisha hadi kumayalizi, huyu ndiye alitoa. The Don King ni nini hajaifanya? Huyu The Don King si alikuja hapa eti Liza buy iPhone eti aenda nyonywe. Nikamwambia The Don King mtu mwenye hajazoea kunyonywa kunyonya ni ngumu, akakataa kunisikia. Nikamwambia Okari, hii ni deal imepigwa hapa, uende ulambe Liz ubaye iPhone. Okari kutakataa kunyonya Liz, akaanza kutusi Okari. Kazi ni kufuata matanga maliko, uende ukakula savu ya samaki na mukia umbwa.
Akiangai.
So the comment section, you have problems. You have problems. And you people have a lot. Me, but then me, I'm not even seeking any help from you people. You have a lot of problems. And the more you continue like this, the more your problem in increase. The more you continue like this, the more your problems inasonga. Inasonga juu. And most of us have problems. Inasortiwa, inasortiwa, inasortiwa. Unaelewa? How does it feel unakuja kutusi hata mtu mwenye akujali?
Na kwani hao wengine wanakujali?
Uko hapo unatusi mtu mwenye akujali.
Hata wewe Don unachemsha.
So me, I will tell you, Chinedu, wherever you are, Chinedu, I'm so happy for you. I'm wishing you all the
Kidadi ametoka kwa Maniga na ameenda kwa I love you.
covering your man with the blood of Jesus Christ. Kwa sababu hii TikTok imebeba watu wenye kuna wivu za takataka. They will do everything to make sure that umepata ka downfall because wewe umesucceed kwa liko. Wewe umesucceed kwa liko. Alafu nilisikia mwingine alifungua live. Kuna recording nyingine nimeona kwa Mamoti alipost hiyo kitu. There's someone mwenye alikuwa anasema sijui Chinedu aliachana, sijui nini. We enda lia kwa matanga ya mamako. Unaona hii machozi, ongoja upeleke kwa matanga ya mamako. Ehe. Hiyo machozi peleka kwa matanga ya mamako kama matanga ya babako. So kuna mtu alikuwa anasikia anasema sijui Chinedu aliachana na bwana yake and I'm like, yo, are you guys even normal? Alafu kuna mtu nikasikia sijui anasema sijui anakuja kutaja jina Kiki the Boss Queen.
Ati Kiki the Boss Queen ataenda kuiba pilau kwa matanga ya Kiki ya Chinedu. And I was looking at this person and I'm like, does this guy know the relationship between Kiki the Boss Queen and Chinedu? It's very tight like this.
Kwani Chinedu anaolewa?
Niliona huyu jamaa anajua hata relationship ya Chichi ili Kiki na Chinedu. Hawa ni mabeshte, these are the strongest pals on this TikTok. Hii TikTok ninajua kina nani ni marafiki. If they kuna kama kuna
Na I love you inakimbia kwa hii app. Hey, na si mnarusa I love you.
Ah, leo ni food chain.
I love you ni mingi.
Leo Nyakwar tuko food chain. Inauma hapa, inauma huko.
Hey, lakini watu wa I love you jamani.
Ikirushwa hapa, inarushwa hapa, inauma huko.
Basi pia wewe jaribu mtoto wetu, utafika tu mwisho. Basi Rosa tu Rosa.
Unarusha, zikirusha huko juu twende nalo.
Basi unarusa kwa bigi bigi yeye anapea nyako love. Si wewe una force issues. Basi wewe anapea Big Daddy love, Big Daddy anapea nyako love. Hujaona?
Nyamaza.
Ni wako siku mko na makasiriko. Continue. Aya, The Don amefika wapi?
Wapi?
Na tunaheshimiana kabisa. And that is how well I've, nimeona mtu mwenye ninajua guy.
Amemute. Mimi ndo sina mtu ananipenda.
Anaanza kusimbu hivyo, anaanza kusimbu hivyo. Sio hata kusema amepigiwa simu na gift anyamaze. Wapi? Uongo mtupu. It's a lie.
Amemute.
Nyakwar pia huko kipenzi kilazimishi.
Lakini si uongee kuhusu hizo I love you.
Nyakwa Nyakwar pia wewe ukue kipenzi kilazimishi unipee handout.
Ah, basi lazima tu force issues. Basi force hadi ufike mnini mbali. Force mama. Sahii kupata mboro ni kimungumungu. Basi hii kupata mboro ni kimungumungu. We tuma hata 100.
Amerudi.
Very good friends. Very good friends. Friends that you can share positive things with. Friends wenye watakupiga wakwambie, "Don, hapa naye hujaenda fiti. Hapa naye I think you've done this and this." Friends that kama uko na project, you'll have a conversation with them and they will come through for you. And that's why ninawaambia, ninauliza, wewe mwenye uko negative hapo, do you know the reason why things are not working out for you? Unaelewa? Because mimi watu ukinitusi mimi unijui in person. Unaelewa? Do you know the reason why things are not working out for most of you? It's because you are so negative on everything. It is because you support the evils that are happening in the society instead of you correcting. Kuna watu hapa mtaona hata mtu anauawa pale na utakuwa unacheka uawe. There are people here. There are devils. Kuna mashetani hapa. Utapata hapa kuna mtu atakuwa anauawa pale na atakuwa anacheka, mbona unaenda kumsaidia, wacha uawe. Ukiona mtu anakimbia kwenda kusaidia, uko na kimbele mbele, uko na umama, vaa dera. Utaona watu hapa vi comment section, kuna mtu pale anauziwa sumu na unajua huyu anauziwa sumu and you'll be celebrating. Ah, those that is the like hizo ndo vitu inafanyika. Unaona vitu inafanyika pa TikTok. I was having a conversation with a friend of mine, nikamwambia, do you see the things that are happening on TikTok? It's a reflection of what is happening kwa society, kwa ground. Unaona hawa watu wenye wanarusha matusi hapa hivi, kuna issues wako nao na majirani. Mumetusiana na majirani, unachukia jirani, unasengenya jirani, unasengenya jirani from morning, kaona kalenda kametoka, ona kameenda kumwaga sufuria ya ugali, hata kanakulanga tu ugali, hata kaizi kula nyama, kanakula sukuma from Monday to Monday. Ona ule amefanya nini, ona sijui bwanake anakaa nini, ona sijui sura yake kanakaaje, ona watoto wake wanakaaje. That is how they are kwa ground wako hivyo. Guys, there's no reasonable person. Unaona watu wenye wanarusha matusi hapa hivi, they are not normal. Like things are not working out well for them. Ule mtu tu mwenye maisha yake iko tu sawa, iko tu sasa, udon baadaye anasema nini? Ah, udon, I don't agree with him but let me pass. Ah, huyu jamaa si agree, tumeacha nitoke. That's a reasonable person. Ah, mwingine, udon, what kitu Don anasema ina make sense.
This guy tuatese, you have a point. Hata waandikingi maneno mingi. Unaona watu wenye wako reasonable, wenye wako na kila, hata waandikingi maneno mingi comment section, but utapata dwanzi ana maisha, hajasoma, sura mbaya, inakaa mkokoteni, sijui nini, ataandika hapa sentence hata paka TikTok ikitakata maneno ingine hata post. Ata post. Oh, they will write a lot. Unaona watu kama madwanzi kama hao wataandika a very long sentence. And that is the law of psychology. Most of us are so smart. Naelewa? You will see them writing a very long sentence. Hata paka TikTok inakata hizi text mwanzo, alafu wana nini, wana post. Some of them do not even know how to construct a sentence. But people are so reasonable. Hata maandishi yenye wakiandika hapo utasema, "Eh, huyu ni mwerevu huyu. Huyu ni mwerevu." So start iliyo app yenye uko nayo, the app that you have right now, jiulize hiyo app inakusaidiaje. Alright, okay, let me just do this.
Hey, ati sura mbaya wewe.
It's okay.
Mbona unanitusi?
Six.
Si hata yeye achituma ang'ang'aniwe vile Big Daddy anang'ang'aniwa seriously. Na yeye akuwe na content ya kung'ang'aniwa Kisumu. Anachukua wale wamama wamena, mwingine anachukua beseni anapiga mwingine. Vile Big Daddy anapiganiwa kutoka Germany, kutoka wapi? Yeye achukue wale wanachoma samaki, mwingine anarusha mwingine mafuta. Na yeye atuletee content. Sasa ana content ni kuingilia content za watu. Achukue wale wa mahindi wapigane na yeye tusikie Don K amepigana na wale wa mama wa samaki. Ai, mimi hata huyo nichikute ati takataka kufuatilia maisha za watu. Amenifuatilia juzi juzi nikamrenga. Nichikute hiyo takataka. Anarasimisha issues. Ni kama mtu ako US, ako na pesa zake na ni demu. Haezi kutongoza mtu unakaa hiyo tumbo kubwa. Enda kwanza gym ukate ukue six pack. Sio kukua kama ni kama wamama wanaenda maternity
Ni ya waru.
alafu uongojee ati na wewe utongozwe. Uko serious? Watu wanaona watu wameenda kwa gym pole pole, wamenyorosha watu wako na vibe, yani watu wameng'ara. Sasa we umekuwa gari umekaa, sauti ndio hiyo nono, but una pesa, unasikia unategemea 300. Seriously? Hey. Utajikuta sasa umejikojolea. Mi sahii ningekuwa hiyo Kisumu, naangalia wale wamama wamebeba maomena, natongoza huyu, ninaingia TikTok nasema leo niko na huyu, nikienda kwa Lady Jacqueline vile amerudi, naenda na mimi naonyesha na shule yetu, yaani inakuwa ninaona wamama wa Kisumu. Ah, huo ni Big Daddy kutoka wapi? Unasikia huyu, unasikia pesa, unasikia mama fulani, unasikia nini? Content ni ya wanawake. Bado ungeenda utongoze Nyakwali na wewe uanze kujivunia uko na ka club. But saa wewe ndio unaenda kumuitisha tena 7,000 yenye
Wewe ndio unataka nyakora, wewe ndio unataka nyakoranuke mafi. Ndio unataka nyakoranuke mafi.
Eh, kwani alitoka Kisumu?
Nyakwara Jojo nakwambia achukue Don King.
Kwani alitoka Kisumu bila pesa akakuja Nairobi? Okari, hebu rudi na hizo pesa eh, karibu Doni asikule. Ah, bora ushalipa Nyakwali, rudi sasa.
Wa mwenye uwanja, mwenye uwanja wake kaingia.
Mimi nakuambia Nyakwali siku moja chifanya.
Ndo hizo. Halo. Mama yangu,
Wachana na wao watatuonyesha drama hii TikTok mpaka tuchoke.
mama yangu, mwenye uwanja wake kaingia.
Oh, drama zenye mnatuonyesha.
Ulisema hii mwaka usipoteza, wanawake watakupatia depression tena, daktari aenda ng'oe bakuli ya kichwa. Tena umeanza tena, unataka kwenda kukua na depression, Daktari ang'oe bakuli ya kichwa bigi.
Hey.
Ndashiato thing. I'm a polygamist. I'm a man with no one wife, no one woman. So penda usipende, hiyo ni shauri yenu. If you're not supporting my relationship, get the fuck out of here. Motherfucking. Mapenzi itaniua hii mwaka.
Lion.
Pesa kidogo za kupiga dasa sasa kutuma money si utasota muli.
Ah, ah, we, mtakuja kuniua.
Ui.
Ah, wa,
Yeye ameenda sana. Eh.
ai.
Wanatuma request.
Umeenda sana. Oh,
Wanatuma request. Mimi nitafanya, mimi siwezi
host wewe, host wewe.
We pia unataka vita.
Tuchunge basi na Big Daddy.
Oste hebu wacha kubehave kama mchawi pia wewe.
Watu wa Big Daddy wanajaa hizi box tisa.
Haki ya Mungu, I swear to my mom's grave.
Kwani kila mtu akituma request lazima
Haki ya Mungu, Mungu
Watu wa Big
apandishwe?
mmoja.
Daddy wanatosha
Nataka
I swear
I am calling your teacher. Kwani you dropped?
ya Mungu, Mungu
ya
Leta Mama Lydia basi kwenye Wanda Affairs.
mmoja. Haki ya
Leta wote.
I swear.
Now that tunataka kutugonganisha vichwa. Leta wote.
Aliwatch, hebu sema umetuma request ama hujatuma?
Hiyo kwake.
Sitaki maneno.
Huyu ndio demu wake. Huyu ndio alibaki na sasa wamesema walete mwingine kwa watoto.
Wewe bigi, patia mama ya watoto wako love. Haraka.
Mm.
Patia mama ya watoto love. Bigi.
Siwezi futa mtu.
One time, one time.
Ya watoto wako wako very important. Tuma love.
One time, Nyakwar one time.
Haki ya Mungu, Mungu mmoja sija wame ni request napokea.
Rushe, mbona unapeana mani gani huyo?
Okara ako kwa guest.
Baba Edi, tuma love, tuma love, tuma love, tuma love.
Shida na manigani yangu mbua hii. Motherfucking.
Mwaki Okara ameandika ako kwa guest.
Pandisha Okara na Mama Lydia.
Hai, kumejaa.
Shukisha Jennifer ama huyu Nyakwar na hizo matakataka zake za emoji.
Watu sisi ni watazama.
Kwenda huko.
Hello mambo. Nakupigia. Nipe kama 1 hour hivi sawa? We, yaani hata mmenichanganya.
Justice kwa Luoch.
Pandisha nani? Pandisha Mama Lydia kwa guest.
Pretty Woman utampisha bibi mmoja wa nani?
Mama Lydia kwa guest. Pandisha wote.
Aya, yuko wapi? Mama Lydia anajiita? Anajitaje? Moderator simumpandishe Mama Lydia. Hayuko.
Rudisha Nyako, hakuna kutoroka.
Nyako amejidrop.
Hakuna.
Nyako panda, wacha maringo ya penibili na ndururu. Big Daddy ni bwana yenu whether you like it or not. Mabibi wengine wamekubali, pia wewe lazima ukubali na maisha iendelee. Hasira ni za nini? Hasira ni hasara. Bwana yenu ako na pesa, sasa kaeni kitako mkule bwana yenu. Thank you.
Sasa that's where they draw the line. That is where they draw the line.
Wale mnaambia Nyako shuka, na nyinyi hata mna mabwana, si hata afadhali yeye amependwa na bwana kutoka Amerika. Lakini bibi wa kwanza ni Pesh, wa pili ni sasa, hapo ndo Big Daddy atuambii, na watatu na wanne na watano. Wenye ambao mnaambia Nyako shuka, na nyinyi wenyewe hamna mabwana, hata mjaipendwa na samabani, mko hapo tu Nyako shuka, Nyako shuka, na hata ugift. Wache niongeze box. Mabibi wote wa Bigi leo wapande, watu waambie shida iko wapi, kama wamemkubali Pesh ama hawajamkubali, period. Nyinyi wenye ambaye hata mjapata wa kuwafanyia kss, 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 kss. Shut the fuck up. Ni up Johnson, kwani Johnson anatombwa na Big Daddy?
Si unajua watu
Ni ya
Good morning,
Unajua
Johnson anatombwa na Big Daddy.
Mwakio.
Nashukia bibi ya Peter Kioi.
Weka hapo usiende mahali.
Good morning, Mwakio. Good morning, Mwakio. Good morning, Mwakio. Thank you, John Tez.
Morning Alwal.
Thank you, John Tez. Nakuona hapo. Thank you, John Tez, for your support. Thank you. Eric, sleep. I'm coming. I'm coming, Papa.
Nani ameshuka? Pesha arudi, yeye ndo bibi mkubwa. Na mupendane. Big Daddy, can you settle your wives? Wapendane. Big Daddy unaweza kalisha mabibi zako
Niko na meeting leo. Niko na meeting leo kwa live yangu, wote wanakuja.
eh, wakubali kuna bibi mdogo ameingia na ameingia na full force na she's so energetic. Sasa uambie
Bibi mdogo asiguswe. Ukigusa bibi mdogo nakula block ya mkundu.
haya
Tuko na family meeting leo guys at 10 p.m. US time. No, ya 10 p.m. US time tutakuwa na family meeting, mkuje nyinyi wote. I'll be the host. The whole family is coming on TikTok today. Yeah, it's called Keep Up with the Wonders.
haya, mabibi wawili wenye hawajafika wakuje, nafasi zao ndio hiyo.
Ni kamkamba nako kamenyemelea mboro ni kama katakia wengine. We Pesh, itabidi tu share. Kamenyemelea.
Ngoja tusikie nani Collins ako huko.
Ukitaka si uchukue umbwa hii.
Collins
Mr. Ndungu sio za kapela. Wewe, Mr. Ndungu wewe. Mr. Ndungu atembei na Gen Z. Atembea na Gen Z Goliath, I don't know. Mr. Ndungu ni gifter fulani hapa TikTok.
tumseme.
Okay, sasa shida iko wapi? Because kama ndugu alitumia sijui nani pesa ama nani pesa, shida inaweza kuwa ni nini? Umejua maybe.
Sio story ya pesa, alitumiwa sehemu nyeti. Listen, Mr. Ndungu alinipandisha kwa live yake akanicomplainia, akaniambia Don, wewe na kunangu na kwa mtu reasonable na kuna vitu unasemanga hapa hivi that do make sense. This is what these people did to this, na wanaharibu jina yangu. He was being trolled by one of the wakawakas. Mimi nikapanda nikamwambia that is how these women are. There's nothing good that you'll expect from them when things don't go their way.
So, nani alitumia Ndungu kuma?
Unaelewa? Mmoja wao, sitaki kutaja jina, but mmoja wao, unaelewa?
Mmoja kati ya nani?
Moja kati ya hao wao nini hao wachawi wawili hao. Sasa mi nikakuwa hapo
So mwenye alitumiwa kuma alikuja kukomplainia.
mwenye alireceive
Oh, mwenye alireceive kuma alikuja kukomplainia.
ndo alikuwa na complain, walimtumia na wanaenda kuharibu jina yake huko, mpaka akasema ananitumia. Unaelewa? Alisema Don, naenda kukutumia yote na chat zote na venye nimekwanga nikisaidia watu, alafu wanakuja kuniharibia jina. Nikamwambia that is how they are. So walisikia vibaya nikiambia Mr. Ndungu, be very careful with these people. You can give them money, you can send them gift, it's okay, but ukianza kuinvolve now kwa hizi stories za sehemu nyeti, sehemu nyeti, they will use that against you. Utakuja kuwa
Umejua
Danganya, anadanganya. Huyo mwanaume tulikuwa kwa hiyo live alisema huyo msichana mwenye nilichangishia pesa kwangu ni yeye alilala naye na ako na news. Yeah. Huyo msichana nilichangishia kwa live.
Ngoja msikie mnatetewa, ngoja usikie mnatetewa.
Komplainia na Ndungu aliwapigia ama kuna mtu ulipigia kumuuliza stori za kuma juu hao watu ni wazee.
Ame
Hao watu ni wanawake wakubwa, si watoto wadogo. Wanajua kuma ni ya nani, wanajua kuma inafanywa aje, whether inaingizwa chupa ama inaingizwa mboro. Sasa I don't get it kama mtu anakuja kukomplainia na on the same page umepigia mwenye hii kuma umuulize kama ni ukweli, kwa sababu huenda kuna mtu alituma kuma na akatumia pesa, huenda ni hiyo pesa inaweza kuwa inakuuma, sielewi.
Amemute, amemute,
Kolo volume, kolo volume.
amemute, amemute Kolo.
Samu akio kitu nastuka. So Mr. Ndungu vile alikuwa ananispoil.
Ngoja tusikie.
So mi tulikuwa tunatongozana.
Now that you are attacking Nyakwar and Jennifer kuhusu kuma yenye ulitumia
Wait, listen, listen, listen. It's not attacking. It is calling out bad characters that are there. I don't entertain bad characters on TikTok. I call out bad characters that are happening on TikTok. The same way you've always been calling. So Mekonga call out Kisumu TikTokers. There are some people that have agreed with you. There are some people that have
Umejua sielewi mwenye alitumiwa kuma.
Hujaelewa hii story, hujaelewa hii story, unaelewa? You know, sometimes it's good
Okay, let me ask. Let me ask.
According to Mr. Ndungu, these people walikuwa wanaharibu jina yake na hao ndo walimtumia. Unaelewa? Then the only issue,
Ngoja, hawa after kutumia Ndungu kuma walienda kuharibu jina ya Ndungu.
I was not there, Ndungu complained.
Oh,
So what I told Ndungu is be very careful kwa hii TikTok with such women, ukijiinvolve yanga
Ona Nyakwari vile anakaa naturally.
kama ni story ya kazi kwa
Amejisahau. Kwani Nyakwari usiku unakuwanga mwingine.
kuna shida wapatie na unaenda zako, but when you start involving yourself in other things itakuja kukuibia hiyo kazi unasema itakuja kwa alikuwa na complain mpaka familia yake iko TikTok wanasikia hizo vitu, friends wako TikTok wanasikia hizo. Nikasema then you are calling these things upon yourself because you are entertaining it. Sasa the moment umeanza kwenda hiyo direction, tulia kwanza.
Lakini
The moment umeanza kwenda hiyo direction, I was giving an advice because I was invited there.
sawa.
The moment unaenda hiyo direction, wewe mwenyewe ndio unajitakia. Haya, kidogo punde si punde mwingine akapanda hapo kelele pepepe, amekuja kuomba baba baba, sijui nini. Mimi nikamwambia wewe tulia hapa, hakuna watu hapa, wanaume ndio wanaongea hapa, hakuna chang'aa. Akashuka akaenda akaita ile malaya mwingine, ule mwenye wewe sio pale Kongo namuita malaya, akaenda akaita ule malaya, wakakuja sasa ni attack after attack after. Mimi nikamwambia ndugu, mmoja mimi environment ya kelele, mimi I don't work well with the environment ya kelele, wacha nishuke, nitarudi. Si nikarudi baadaye tuka inject. Sasa hiyo ndio makasiriko yenye iko, unaelewa?
Okay, sasa umejua ile kitu sasa inashindwa ni sasa nimeelewa Ndungu ali reach out kwako kuhusu sehemu nyeti yenye alitumiwa na
He didn't reach out. Reaching out inamaanisha alikuja akanitafuta, but nilipita tu kwa live yake, alifungua live.
oh, Ndungu ni mtu anaendanga live.
It was in his live. Sijui kama that the first time naona Ndungu uko live because mimi najuanga ni gifter, mimi nimemwona live for the I don't know kama naonga anafungua but I understand ufungua.
So oh, hawa ndio walienda kuaddress Ndungu kuhusu kinembe yenye hakulipa.
I think sijui kwa live or something like that because that was the complaint that was there.
Oh.
Yeah. So I've only called out a bad character.
Wa.
Alafu hata takataka ingine hapo iko inaitwa Chiri ilikuwa inakuja kunitusi kwa live ya Ndungu hapo.
Umejua wakati mwingine Don King, mimi TikTok nasemanga wacha kila mtu afanyie sehemu nyeti yake kitu inaleta pesa. Juu sasa utakojoa nayo mpaka siku gani?
Sasa but me I don't entertain.
Wacha kila mtu afanyie sehemu nyeti yake kitu anafikiria italeta pesa.
No, si ati kuacha ndo ninasema Kolo, listen, hiyo ni idea yako. Unaona hiyo, si unaona that's your idea. Me, I have a different opinion. That's your opinion. I have a different opinion. Unaelewa? Yeah, there are things we'll agree with, there are things I will not agree with. Unaelewa? So mimi I just call out bad characters that are happening. And sasa mimi singeenda kwa Ndungu niseme sasa fanya hivi, we receiving tu hizo vitu hata ikikuharibia kazi haina shida, wewe endelea. Nitaambia hapana, you just be very careful. Hizi vitu kama una complain itakuharibia kazi, it's true itakuharibia.
True.
Kama una complain family na marafiki wako hapa inakuletea shida itakuwa sasa mimi niende niambie Ndungu sasa, wewe tu entertain hata kama itakuharibia marafiki itakuharibia family, wacha tu kila mtu afanye kitu yote. No, me my ideas are different. My thoughts are different. Unaelewa? So me that's how I react. Mimi hivyo ndo mimi ninaongea. I call out bad characters. When these people were depressed Chinedi hapa hivi, by the time chakula gani?
Na hii nini, na hii chakula nimesikia, na hii chakula ina trend ati ulikula mpaka mfupa ni ya wapi?
Kolo, only people have not gone to school engage in those kinds of topic. Hizo tunaachia watu kama surely. Wewe si umesoma. Kwani umegeuka umekuwa na akili kama ya yao? Sure, honestly speaking.
Na umejua wakati mwingine wewe ni mtu nashindwa hata hizi hizi ni nini.
Ah, no, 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 no.
Nauliza tu.
No, no, mimi topics kama hizo unaachia maduanzi like sasa wewe chakula sijui nini, no, no, hapana. Hey, hiyo unaweza enda kuuliza kwa lega because them they can have those conversations. Mi bana hiyo hapana.
Okay.
Yeah, yeah, hiyo hapana. Yeah. Hiyo now you can have with them because hao kuna mind yenye wanaweza discuss hizo. Mimi hapa yeah, man kama hizo hapana.
I've only discussed important things, and what I've discussed ni kitu ya ukweli. It is not my own creation. Uchungu inawauma, it is Don now that is talking about it. Uchungu inawauma, Don gave Mr. Ndungu this advice. Unaelewa? Na mimi hakuna kitu wanaweza nifanya. Kwani wananilisha? Hawanilishi. Kwani nawanyonya? Si wanyonyi.
Naona wote wako hapa comment section. Wote.
Hey, Kolo, Kolo, I've told you for the longest time. Listen, me, I don't know you people. I've told you for the longest time. I'm that kind of person who doesn't care about comment section, by the way. Because wewe Kolo, many times tumecharazana na wewe, right? Unajua kwa nini hata ukinicharaza nafungua live kuja kukujibu? Because me and you, we've met. We've interacted. So kuna kitu unaweza sema juu yangu inaweza nishika kidogo. Nisema but huyu jamaa si tumekutana, unaelewa? But sasa hawa watu wenye hata hatujakutana iniumie nini? You know, sometimes me I react differently. Me hata I don't I've said for many times I don't care about what negative kitu negative comment section because hawa watu wananisaidia na nini? Hakuna. Ah, hata wamekuja hapa sijui views sijui nini nini kidogo nani crypto mute, crypto mute kidogo. Oh, sijui views ananades na watumia, nikasema mi hata tunakonga hata na watu 20, we are comfortable and we are just I'm just doing well. The only thing siwezi baki na mtu zero hapa, hakuna venye itaandika zero. Hata watu wakishuka hapa ati siwezi baki zero. Hapa TikTok I've made very good friends, very very good friends, very reasonable friends. The same same conversation utapata na watu wako na shida, utapata wanaenda pale wasaidiwe nini. So me as long as I know I don't know them and ukifungua live ongee mbaya juu yangu inaweza niguza kidogo sema but huyu jamaa anaweza mjibu kwa tushakutana. Yes. But sasa why should I mind about kitu yenye mtu comment section anasema na mi sijui mtu mwenye ako comment section, I've never met this person. So mi hizo vitu anga zini move by the way, and that's how I survive on TikTok.
Na Mwakio mko na issues na Mwakio ama what is the relationship kind of?
Eh, kwani nini inaendelea kati yangu na Mwakio?
Sasa mi naingilia wapi? Si mi nimehost tu watu.
Ni swali tu nimeuliza.
Mbona Collins anauliza swali la uzushi?
No, Mwakio, Mwakio is just a TikToker like you, me. We've met once. We've met once.
Ah, utakuja kuniua siku moja.
Wewe tumekutana na wewe. No, but that's what nasema the same way the way I reason the way I relate with Mwakio is the same way na relate na wewe au watu wengine wenye tumekutana cause Mwakio tumekutana naye we talk on phone.
But kwani mi nimefanyaje? Mi nimedu? Sasa Kolo anaenda kuniingizia nini huko?
We Chiri, acha nikwambie hivi, one advice nitakupatia, you need to sort yourself and get yourself out the mess yenye uko.
Mi nimefungua live nilisema napenda ugomvi na si mind.
Kutoa false information unapelekea hao mamalaya kukuja kunitusi na will not even help with anything.
Kwani nyinyi hamjui mi napenda ugomvi?
Unaelewa? Unawapatia false information wanakuja kunitusi na I think you are sent to them. You are sent by them to me. And I've told you very many times. You need to sort you false we so ndio ulienda kuambia ati nilikuomba pesa.
Ami sitaki
Kuna siku nilikuja nikaenda kwa DM yako kuomba pesa. Kwa hiyo unajua story yenyewe marafiki zako wanasema unaona kama uchiri. Mara ngapi amenitusi ati nilienda kwa DM kuomba Chiri pesa, Chiri akanitumia pesa. And I've gone to Chiri kuambia Chiri
Ngoja, ngoja,
And Zoom live ni
kitu ya kwanza.
eti pesa
yako hapo.
I've asked Chiri
gani?
Soma comments wanasema nitusi.
many times huyo malaya mwingine mwenye ako na marasa flat huyo kama chapati amenitulinga ati mimi niliendanga kuomba Chiri pesa.
I don't care. Mimi mwenyewe natukana watu sijali.
Sasa malaya ni nani tena?
So, unaelewa? Si wewe ulikuwa unamuita hivyo. And huyu Chiri yuko tu hapo hivyo, unamjua.
Okay, umejua sijui nani, umejua we utaji majina hapa. Mimi nasikia tu malaya
No, unamjua.
Nawaangusha aje?
warasa, malaya wa sijui nini.
Unamjua atuaracha, unamjua.
Si useme tu kama ni Kolo unaita malaya, sema Kolo.
Unamjua. So huyu Chiri huyo
Unanituma kama nani? Mi ni bibi yako unanituma mjinga wewe.
anamuentertain akikuja kunitusi. Mpaka nashangaa mimi Chiri mgani nilienda kumwomba pesa.
We mwanaume mzima unaambia mwanaume mwenzako aku unblock, unataka kufirwa ama unataka kuwa bibi wa pili?
Naenda kwa Chiri namuuliza Chiri anadeny hizo vitu. Naambia una deny.
Umejua shida, wacha nikwambie shida Don, shida tu naomba usikasirike.
Tena wacha kunini kushout kama mama.
Shida yenye iko hapa leo, shida ni moja tu kwamba Shida iko hapa ni kwamba watu wanakasirika kwa sababu wewe sio bwana Nyakwar, wewe sio bwana Jennifer, hiyo kuma sio yako yenye ilitumwa. So watu wanaona ni kama unaumwa for no reason. You are a man and you are not supposed to complain when a woman who is not your relative send a new to a man who is not even your brother. Unaona ile shida iko hapa?
Is it the first time? Am I the only person complaining about these issues on TikTok? Like I'm bringing something new on TikTok. I'm bringing a new complaint. So it's only me.
Ni venye hii ya leo wanaona ni kama ulikasirika walitumia pesa.
No, no, but that's what I'm saying. I don't know why you want to support mediocrity that happens. Unaelewa? I was invited in a live and I gave my view. Wakanitusi hapo when I was giving my view when I was advising this person. Unaelewa? So don't put it like I'm the only new person that is complaining about. So many people have complained about these issues on TikTok. Unaelewa? So mbona muje kuambia watu wengine, mbona una complain na sio yako sijui nini? Why me? I'm not the only person who has complained about these issues.
Mi sijui sasa, umejua labda ulikuwa unatamani moja yao.
No, but your question don't, we Kolo, we sasa wewe pia unanibo bana, niko na taste bana. Hey, when it comes to women niko na taste. Oh, but are you normal? Hey, when it comes to women niko na taste.
Eh, sijui kwa nini ameniingiza from nowhere. Nitamuuliza huyu Kolo.
Hata wewe pia ikikuja kwa wanawake uko na taste. One one chuo bana. Kila mwanaume ako na taste. When it comes to women, mimi niko na taste. Taste yangu ni tofauti. So mimi waambie, mi sitatishwa na mtu yote, siwezi tishwa na comment section. I will always stand my ground. Hakuna kitu yenye watanifanya na nitabaki hapa hapa bado.
Sawa sawa, mimi sikuwa na ubaya.
Right now
Alafu
inafaa mwende msaidie huyu mwingine because otuo nyako cha tunya to sasa
nani huyo?
omoro ma mkorogo cha.
Mkurugu mimi Utuo.
I mean mkorogo macha nigi hypertensive marach to boko ko TikTok nyaka talowar.
Hey, guy, sema ukweli.
Amesema nini hapo Wajaluo?
Alright. Wewe, hebu nikuulize, unakumbuka ile siku nilikukol? Tulia. Unakumbuka ile siku
Anaongea kuhusu Nyakwar.
Haya, pole Don, endelea.
Amesema nini? Kuma eh?
we, unakumbuka ile time, listen, unakumbuka ile time nilikukall tuende kwa Nyakwar,
Endelea Don. Eh,
ukasema unakutana na mimi wapi?
huko sijui Bisenda ama kwa huko.
Oh.
So but you did not come, instead ulienda kukutana na nani?
Sindi kwa hoteli kukula.
Very good. Na nikakwambia niko kwa nyumba ya nani?
Sikumbuki.
We, sikusikii, ongea sasa, mbona sauti imepotea?
Sijui mimi sijui ulikuwa sema uko kwa Nyakwaro something like that.
Mi sikusikii.
Ulisema uko kwa Nyakwaro ama nani? I don't remember.
No, nilikwambia naenda kumeet Nyakwar, nimekuuliza wacha kulenga story. Nikakwambia Nyakwar is not in a good place, amesema tuende kwa kitu mrescue. Na nikakungoja mpaka nilikungoja, tulia, tulia, tulia.
Ngoja. So Nyakwaro ni mgonjwa karibu kufa. Yaki Don utaniua. Uh-huh.
Nikakucall nikamwambia Kolo na kungoja, ukasema ukuji unaenda kumeet Cindy, ukaenda kumeet Cindy Davana. Si mimi nilimeenda kwake kama nini, alikuwa hali mahututi, ingefind hospitali the next minute.
Kai.
Ndio nikamadvise what to do.
So ni kukufa na kufa.
Pressure ilikuwa imepanda, diastolic juu, systolic ilikuwa juu, nikakwambia wewe utafariki, hii TikTok itakuwa. That's what I told her. Nikamwambia wewe dadangu, TikTok will kill you.
Mtakuja kuniua siku moja.
Mimi mwenyewe ndo nikapigia Amal simu, nikachukua simu nikapigia Amal, nikamwambia Amal, Amal utaua huyu msichana. Stop what you're doing. She's a
So umesema Amal anataka kuua Nyakwar Jennifer.
hypertensive and she doesn't want to take care of herself. Ile time ilikuwa stori za wakawaka.
Anadanganya.
Anyako unasema nini?
Anadanganya, imagine.
Na Wanyakwara imemharibia tupatupa, imemharibia nani?
Eh, kumbe nadanganya.
Pressure yake ilikuwa juu, systolic juu.
Anadanganya, hajawahi enda kwa Nyakwar kwa nyumba. Na nakumbuka hiyo siku anasema. Alikuwa kwa live.
Ilikuwa ni nini?
Nini Nyakwar?
Alikuwa kwa live Nyakwar hiyo siku ile alikuwa amechomeka na dispenser. Wache kudanganya huu mwanaume yake. Muongo sana.
Is that your cholesterol is going up. Unaelewa? Hizi makelele wanapiga every time, cholesterol inapanda juu. And cholesterol yako ikipanda juu, it's a time bomb. Unaelewa?
Ameanza kusengenya mazee.
You're bound to have pressure. Na hivyo hivyo tu ndio itaanza kukuramba.
Kidogo tena sukari itaanza kupanda juu. Huyu ni nani? Hey,
Muli ameingia huko na kelele. Ah, hata sidhani kama Shiri amepanda. Hebu tusikie.
We Chiri, heshima yangu na yako naona unataka kuzidi kunikosea heshima.
Mimi nakukosea heshima, nakukosea heshima aje?
Kwani
Nakukosea heshima aje?
ulifanya nini leo asubuhi? Ulifanya nini leo asubuhi?
Leo niliita Jennifer, nilimuita. Hiyo naye si uongo, nilimuita.
Ukasema nini?
I never told her,
Hukumuita wala kumuita.
Che Jane, I wonder.
I called her. Muulize, nilimuita.
Haya, sawa. Alafu ukasema nini kwa hiyo live?
Aya, nilikwambia utaniletea ujinga.
Huku niambia sitakuletea ujinga. There's something that you said to her. Hiyo ni kawaida.
What did I say?
Hata mimi sasa naweza kwambia utaniletea ujinga.
What did I say?
That is normal.
What did I say? But hapa umeshinda ukisema, wait a minute, hapa umeshinda ukisema nimekuwa nikiambia Jennifer tumeniomba pesa.
You encourage her. You encourage Tulia.
Waulize, have I ever told her that? I've told you this severally, not once, not twice, not thrice.
Ah, skiza, skiza. How many times Jennifer amekuja live kusema na kuombanga pesa inbox?
Pesa tapuni.
I don't have control of whatever they say. I don't have control.
I'm asking you a question. I'm asking you a question.
I don't know.
Have you ever heard?
Mimi nimejua mara mbili yenye nimekuja kwako kukuuliza.
Umejua ona nani Chiri, hii platform yangu ndio always have a conversation.
Have I ever told them?
Kelele unapeleka kwa kina Jennifer Manyakwara.
Hata sipigi kelele.
I'm asking you a question. Have you ever heard Jennifer saying that nakujanga kwako kukomba pesa?
I've had it once or twice.
Even when you sitting in that live akisema na nikakuja kwako nikwambia, why are you allowing this lady to troll me with informations that are not true? Have I ever asked you for any money kuja kwa demu yako? Then you told me no.
You never asked me that.
Nikakwambia then niko what okay what wacha nionyeshe screenshot.
Mimi ndo nilikuja kwako nikakwambia usinitaje. Then you asked me.
You've said wacha nikuonyeshe screenshot. Si niko na screenshot hapa. Umejua msemo kweli ni pendo wa Mungu. Niko na screenshot. Wacha nitoe screenshot ndio hii.
Exactly. Onyesha.
Ah, ndio hii.
Onyesha.
My conversations kati yangu na wewe. Kidogo tu.
Hata usiende mbali, acha nikuscreenshot nikuwekea hapa.
Haina shida, si it's just the same same thing bado. Chiri iko wapi?
Sasa wote wameenda kuleta conversation.
Where is Chiri?
Sheria ameenda chai kuleta zake, Don anatafuta. We, lakini Jennifer si Don alikuwa best yenu.
Haya, ndio hii hapa hivi. Acha niongeze light.
Sijui mtatuana wapi akaanza kunitusi. Unajua mimi sikuwa na anything na Don mimi. Like sijai mimi tukanana na yeye.
Ujai meet.
Nimekuwa nikimuavoid by the way. Hata mimi sipendi kutukana na Don.
Not one.
Juu sipendi kutukana na Don.
Wewe bana, sasa mwende kwa places zingine watu
Ngoja tusikie conversation.
au ni large screen aje. That's it. Haya, sasa hizi ni nini? Haya. So why am I being mentioned in this BS? It was not even me mentioning Chiri. It was Jennifer that was mentioning Chiri. Jennifer akisema mimi naendanga kuomba Chiri pesa. Unaelewa? Huyu ni Chiri huyu. Unaelewa? Huyu ni Chiri.
Anzia mahali conversation ilianzia huko juu.
Tulia kwanza, wacha kunipeleka na nini. Si mmoja mimi nimechukua screenshot yenye nilipiga.
Ngoja niwaeke.
Ah. So huyu ni Chiri.
I have
Haya, nikasema nikakwambia stop it Chiri. Have I ever come to your DM to ask you for any money? Unaelewa?
Unaonekana.
Iko wapi? Nini mbaya na hii nini? Hii right. Yeah. So the person that has been mentioning your name, it is not me. It is your friend. Your friend amesemanga anakuja kukomba do. Wewe hata ndio siku moja ulikuja kwa hii live, unaelewa? Tukakuomba support ya kitu tulikuwa tunafanya, ukaniambia nikutumie namba DM. Unaelewa? After kukutumia namba DM, you did not send any money. Mpaka tukakuja tukadiscuss kwa hii live tukasema ama ulikuwa umetumiwa kukuja kutuseti. Unaelewa? And that's why nikakuja kwako nikakuuliza kama ushanitumia do, pelekea watu screenshot ya do ushatuma ndo wanitroll nayo.
Sija kuja kwa DM yako kukuomba do. Get it.
Piki, how did I spoil? I'm a mute. How did I spoil the live? Mtu yote akitaka kupanda, mabibi za Wanda, njooni nyote my darlings. Njooni nyote, nitawa invite cause saizi nyinyi ndo mna trend pia. Hii imekuja tu sahii, kama hata sijui mimi kuweka Don amefungua live nikaenda kumsikiza, amngejua kama kuna hiyo mbea.
Hebu ni expand.
So thank you very much. So sijaribu kuniambia kenye unaniambia, sawa? Utanipanga venye unataka kunipanga. So Doni alianza pale, Chiri, nani ulitumia pesa anitumie? The Don, nani ulitumia pesa?
Mkimaliza mniambie niende next.
Alafu akasema wewe tulia. Alafu nani Chiri akamwambia wewe tulia. Alafu Don akamuuliza ni Jenny, right? Haya, twende next. Anaambiwa next. Alafu Chiri akasema Chai, mimi bra nakuheshimu na nataka same respect.
Hii inakata conversation.
I respect everyone and I don't pick fights. Mkichambana sawa, but Aki don't involve me. If I chill with you, I do.
Geti huyo alisema sisi ni favorites wake.
If I vibe with you, I will always do. So for God's sake, kanyageneni wenyewe. And if you remember, I told you the other day, the other time, siwezi ingilia vita zenu, which I ameenda mbio. Hi, hey mambo, my apologies for
Kama inakata conversation mwitabidi mujijazie.
Sema kimeumana.
what said it tipsy. Hey mambo, my apologies for what I said it was. There's nothing, my dear sister. I did understand. Just take good care of yourself. Usinitaje mimi sio mjinga na sijabebwa akili na mtu, mniache haki. Don akasema didn't mention you in a wrong way. Alafu akasema but still what you said was wrong. They can't force anyone to drink or smoke or wherever. Hiyo ni decision yetu wenyewe we make.
Ati tuweke kwa stories pia.
But anyway, niliwacha kutuma pesa na gift, so aki mimi nimechoka kutaja tajwa.
Nitawaekea.
Yeye akamwambia relax. Alafu why am I being mentioned in this BS? Akamwambia Don, stop it Chiri. Have I ever come to a DM to ask you for money? And hey, for information, it's no, it's your friend who mentioned you. Did I? Then Chiri akajibu, nimechoka Don. These are the reason don't help people nowadays. Alafu anapeleka mbio na anahema. Alafu akasema the Don King, why do you encourage your friends to abuse me? Alafu Chiri akamjibu, I wasn't even on TikTok, nimeamshwa mimi all the time, mimi huambiwa ABCD na nipate recording. Chiri, this girl has been trolling me for the longest time. That is simping, that I'm sipping in your inbox. Hujawahi huwa naenda next mbio. Have I ever discussed all this nonsense going around with anyone? Like I said, juzi, I don't like my name inatajwa kila saa. You guys are arguing and I jana the same. Mimi ni mniache, huyu ni Chiri anaandika broken Swahili.
Hey, nani anapumua hivyo?
Mimi anapeleka mbio. Anapeleka mbio hata haachi mtu akamaliza.
Ni nini?
Ni yeye. Mimi mniache na vita zenu tafadhali. I see unaanza vita sasa, wacha tuende nalo. Today I've confirmed hakuna kitu.
So kwa hiyo conversation yetu venye ilikuwa hivi ati chali ya Chiri, wewe sonke kumanina zako, umeona mwanaume kando
We, Sheria kuna pressure nani Jennifer.
Sana unajua Chiri aongeangi sana.
yangu.
Chiri huwa aongei.
Maybe anavuta shisha.
Anapumua. Achane na shisha.
Eh, napumua sana guys, nimetoka kudinyana.
Hiyo kifua si mzuri. Shisha si mzuri.
Inakaa hapa inakaa hapa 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 inakaa Don.
Chiri nikuulize. Raf tulia nitakupatia time. Raf tulia. Raf tulia nitakupa time. Nitakupa time.
Lakini hapa I think Chiri, nani Jennifer Chiri like loves you.
So Chiri,
Then I think Don, for me Don is my friend, yes, we are very close. But now amenikana leo, it's okay, but bado we are still close. Alikuwa nafikiri labda namuongelea ama namtusi, ndio maana alijibu vile alijibu.
Kuna story ilitoka kwa Chicha, tulikuwa kwa Chicha nikamwambia Ananiita malaya na anakuja kwa nini kwa live yangu kuja kubeg. Nikasema hadi Chiria kwa hapa chini, mpandisho muulize kama hujai kuja kwa kuomba maziwa. So akaenda kwa inbox Chiria akisema ati Chiria ameniambia ati alikuwa kwa inbox yake kuomba pesa. Si huyu ni mgonganishi huyu. Mimi nimewahi ambia nani ati anamuomba do. Wapi? Kigonganishi. Tulikuwa kwa chicha. Sijawahi chat na huo mwanaume mimi mjinga. Sijawahi. No, si ni wewe alikuwa kwangu kuomba pesa.
Ah, wacha
Me, I've asked
tusikie.
a platform with Jennifer. When Jennifer is trolling me, unakuja kuniambia hapa kwa inbox, but you do not have the courage kuambia Jennifer in a live penye uko kwa guest, "Jennifer, stop it, sijaitumia Don do.
Shida ni wewe Jennifer.
Don hajai kuja kunitumia do." But unakuja kuniambia kwa DM, but uko kwa platform moja na yeye. And listen, I've never mentioned your name. It is that girl that has always started mentioning your name kwa kusema ninakuja kusim kwa DM yako, ninakuja kuomba do. So it is you who is supposed to go and complain to her that why are you mentioning my name kwa vitu yenye sio ukweli. Don hajai nitumia do. Mbona unasema kwa live that Don hajai niomba pesa, sijaitumia Don do? Mbona unasema kwa live that Don anasim kwangu akiniomba pesa? You are entertaining her because she's your friend. You are encouraging her to troll me with informations that are not true.
Mwambie Don atangoja sana, atangoja sana Chiria kuje mimi ani confront.
You are calling God.
Mwambie atangoja sana Chiria kuja ni confront, mwambie.
Rudi chai. Wanakucall, rudi chai, toka chai.
Hapana, hakuna mtu ananicall kidogo.
We mwenyewe,
Just a minute, I'm going to screenshot something nikuje nikuwekea hapa kidogo. Give me a second.
wewe mwenyewe ulikuja hapa kwa live. Uchiri alikuja hapa kwa live akasema, "Don, nilitumia mtu fulani akutumie do, hukupata pesa." Unaelewa? Nikakwambia, "Which money? You did not send me any money nikupatie. You did not send someone anipatie do. There's no money I received ati umetuma mtu anipatie." For that nikakuuliza ama ni Jennifer, because kuna time Chicha alicall out Jennifer, Pretty Woman alitumia Jennifer do atumie Chicha do. Jennifer kakula pesa ya Chicha. Nikauliza ama it's your friend, kama ni rafiki yako, na nimeconfirm mpaka hapo hapo kwa DM. Ulikuja hapa kwa live mbele ya watu kusema ulinitumia do.
Yeah.
You gave someone money anipatie. Mimi mwenyewe mpaka nikasema ama you are subjecting me to trolls, bishtako akuja waseme ninakujanga kukuomba pesa. I've never come to a DM to asking you for money. There's a time hata Uchiri alikuja hapa nyakati tulikuwa tunapeana rice for Christmas. Tulikuwa tumepeana kilo 5 kilo 5. She said atani support. Akaniambia nimtumie namba DM. Huyu Chiri huyu alikuja hapa kwa guest. Akasema ata support. Nikaenda nikatuma namba venye alisema, mpaka nikamwambia Chiri, siku unakuja tuambia tutume namba, alafu baadaye screenshot utumie wale wenzako wakuja tuchambe nayo. And I said it in public. The good thing niko nayo record because ilikuwa hiyo tunaweza pata hizo records hapa TikTok because ilikuwa ni I think December ama hapo early January. You did not even send a thing. So when your friends uko kwa guest na hao wanakuja kunitusi, nina simp kwa inbox yako, huwezi wakataza, but you have the courage and the audacity kuja kuniambia niache kutaza jina yako kwa inbox. Unaniambia but don't nimekukataza. It is not me that has been bringing these stories. It is your friend that has been bringing these stories. So the same same energy uko nayo kuja kunilecture hapa, ungeenda kumlecture. Stop this BS that you're doing. What you are doing, what you are saying about Don, it is not true. Sijaitumia Don pesa na Don hajai niomba pesa.
Don, from whatever I told you, nilikwambia nimeambia Jennifer waache kunitaja ama sijamwambia? When you said amekuja kusema ati pesa kunihusu, nilikwambia nilimshow ama sikumshow? Kwa niko na ego kidogo, niko na ego.
But she kept repeating it. Paka kwa live. She kept repeating it. My issue, oh, una echo.
Lakini how many times have ambia Jennifer akuje hapa?
My issue with you, kuna issue inaweza kuja. Issue yangu na wewe ni
Wacha niende, wacha nikuje.
Ambieni Jennifer akuje
Yeah, nenda.
private, ni sawa Chiri.
hapa aseme kaa nimemwambia ama sijamwambia.
Haina shida. Ona, unaweza kuwa umemwambia in private, there is no problem.
I hate it when people wait a minute, Don, let me say this.
Listen, unaweza kuwa wacha nimalize alafu nakupatia all the time.
Don, si nimekupatia time uongee.
Give me 30 seconds, alafu takupatia all the time, I will not talk.
Ati Chiri koja utombwe. Ninatombwa saizi, hakuna kitu mtaniambia.
Achana na comment section. Ah, ah, wewe Chiri, wacha nifunge comments. This is gonna be a discussion between me and you. Miko, wewe unajali comment section.
Don't usifunge comment.
Mimi wamenitusi but I don't react.
Don't usifunge comment.
Eh, basi oh, no, acha basi achane na comment section.
Usifunge, wachana nao waongee. Let them talk.
Basi usiwajibu. Mimi natusiwanga na si reply, achana na comment. Let them have their time.
Let them talk.
So Give me 30 seconds alafu nampatia all the time. Kitu ninakuuliza Chiri, yes, probably in private uliambia Jennifer hizi vitu sokole and that's it, that's okay. But my issue with you is you were sitting in a same live with her ukikuwa kwa guest when she's trolling me with your name.
Before I
But Jennifer,
Unaelewa?
hebu weka the evidence.
Jennifer, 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 Jennifer,
Wewe
Weka
nyamaza.
ukikuja hapa una mute
evidence,
Jennifer, Jennifer,
kwanza.
weka evidence,
Jennifer, Jennifer, nyamaza.
Ukikuja hapa una mute.
Jennifer,
Ukikuja hapa
weka
nyamaza.
una mute.
evidence, green screen. Nikikwambia Chiri ameniambia
Jennifer, wewe unapenda kuangalia
Ukikuja hapa
umeniambia sana.
mdomo wako sana.
Lakini Jennifer si ameenda pale, angenyamaza
Ukisema maneno yako kwanza.
hapa wewe enda kwa live yako hapa, hakuna
asikie kwanza.
Jennifer, nyamaza.
makelele, hakuna mali kwa mali hapa.
Wait a minute.
E, angenyamaza tu asikize.
Hapa ukikuja unakuja na manners. So Chiri, namaliza swali yangu. Namaliza swali yangu alafu nakupa mic. Umekwanga kwa guest na yeye. Unaelewa?
Jennifer, kama uko hapa na ile akaunti nyingine, nimeona umeenda na backup.
Ni network yangu ama ya Don, guys?
Mtu akiendanga kuongea una mute.
And that is how my beef started with Jennifer. You never told her kwa your life, Jennifer, what you are doing is wrong, stop it. Nimemaliza na sitaongea tena.
Lakini Don, if I may ask you, apart from leo peke yake, siku aki niko na echo.
Enda WhatsApp urudi.
Apart from leo, siku gani ingine nimekuwa kwa nini na Jennifer, platform moja na Jennifer mkisema hii story yote? All the time my name is mentioned by you ama Jenny, I always come to your inboxes na waambia akimwachane na mimi, sijawakosea anywhere.
Alafu pia nyinyi mna tabia mbaya, mmenishukishia Nyakwar kwa sababu mlianza kumwambia asikae bila filter na mkamfanya akakuwa uncomfortable akaenda because amejaribu filter zote zimekata kuingia. Nyi watu si watu wazuri.
Na ukakuja kwa DM ukaniambia nimeconfirm wewe ndo unaambianga Jennifer, na nikakuuliza wapi nimeambia Jennifer, nikakwambia leo naye nimemuita ya ukweli.
Wajua nyinyi ndio mmefanya ameenda. Amejaribu filter, amejaribu mpaka amejaribu hii
Umeambiwa na Jennifer uweke hiyo screenshot ndo akwambie mahali
Ramuri,
hii,
ulimwambililia. Yes.
Ramuri, wacha nikwambie, at least we can make sense with you. Wacha nikwambie, tulikuwa kwa live ya Chicha.
Yes.
Kiza
amejaribu mpaka hii
Okay.
huyu Don, nikaingia kwa live ya Chicha akaanza kuniita malaya, sijui mimi sina nini. Si lazima ujipiganie pia, lazima ufight.
hii, wapi?
Nikauliza Don King, wewe unaniita malaya na mimi ulikuwa umekuja hadi kwa platform yangu kuniomba pesa ya maziwa ya kwenda kulisha watoto kwa children's home, na unakuja kuwalevia watu kunidhalilisha, na uko kwa live yangu unaniomba pesa watu wakusaidia na do.
Akajaribu hii, wapi?
Nikamwambia hata Chiri yuko hapa anaweza sema. So anasema ati nilienda kwa ati Chiri ati sijui ati nilienda kumwombea pesa sijui kwa nani. Huyu mjinga huyu anawadanganya kwa nini? Hata Chicho unaweza muita hapa. Si uniangushe.
We, ukikuja hapa hivi unakuja na heshima. Kwa sababu unakuja hapa na heshima, nitakuheshimu pia juu uko kwa live yangu. Hapo tunaweza kosana heshima huko nje.
Wacha kwenda kwa live ya Chiri, kwa inbox ya Chiri, kwenda kumwambia kwa inbox.
Don, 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 sikiza Don.
Sawa?
Don, wewe pia wewe you are very wrong sometimes, tuchukuane makosa zetu.
Exactly.
Mm.
Mbona nagonganisha watu?
Saa zile ngoja kidogo, tulia. Ngoja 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 Jennifer, ngoja ngoja. Saa zile tuko hapa na Kolo na umeona hata nimenyamaza, nimemute. Mpaka Kolo akurudishia na kuuliza malaya ni nani? Wewe ulikuwa na refer mwenye matako flat ni Jennifer. Hata yeye hajakutukana hapa, lakini unasema nini na nini. Unaelewa? Wacha jieleze, hajakutukana.
Geoffrey ndo ameanza.
Unanifeel?
Raf, acha nikwambie, mpaka kuna siku niliambia huyu the Don huyu,
Tu saa hii tukatukana Jennifer malaya.
Wacha mimi ni mute.
nikamwambia I stopped helping people because of him.
Wacha ni mute, time yangu ya kuongea ikifika mtanipatia mic. Eh?
Okay, tutakupatia mic. Haya. Sasa hii tu ulikuwa haya, endelea.
Ngoja kidogo Rafu. Hiyo siku the same day alienda kwa inbox ya Nyakwar pia akaenda kumwambia Nyakwar ati wewe ndio unaenda kupea Jennifer maneno akuja nitusi nayo kwa TikTok the same same day.
Aha. Okay.
Unajua ni nini?
Huyu alienda kwa inbox ya Nyakwar
Niwaambie. Unajua kwa nini sheria kuna echo wako na Jennifer kwa WhatsApp? Sijui kwa nini wameweka hiyo conversation because pia nilimsikia Jennifer akiwa hapa wakati na Zoom Shiri, nasikia the same background ya Jennifer. He?
na ikikuuma usifungue live.
So, lakini
Lakini pale Don anakosea ni pale kusikia vibaya wanaume kuma.
so kwa ufupi Chiri amesema ya Don pesa wala hajaiomba pesa na Don, hata ametuonyesha screenshot hapa. Lakini sasa huyu Chiri makosa yake ni moja, anasikia hizi maneno zote Don akiambiwa, wewe ukiambia Don kwamba unasimpia nani, Don anasimpia Chiri na she never raises her voice kukuambia stop, lakini anakuambia kwa chini ya meza ama kwa nini, chini ya maji. Hiyo ndio shida ya Don hapa vile nimeelewa. Don
Na by the way, Chiri, sasa unapandishwa hapa Chiri ukesie nini?
Lakini Don ana shida ya kukataa wanawake wasitume kumwa.
Chiri, sasa unapandishwa hapa juu kwanza upeane video za motherfucking za kazi gani?
Shida iko wapi?
Hakuna kitu mtu anasaidia.
Sasa si mtoke mwende mchukue.
Someone is a beggar. Mtu ako anakubembeleza umsaidie pesa.
Mchukue mchukue basi. Si mchukue utoke.
Chiri, shuka.
Chiri shuka.
Shuka, you are not meant for this bullshit.
Chiri, can you drop?
Shuka uende.
Okay, drop you guys drop and go.
Hii takataka inakupandisha hapa kazi gani motherfucking blood group?
Chiri, Chiri.
Lakini Jennifer unaga adabu.
Chiri, Chiri, I don't want to drop you.
Mtu anakupandisha.
Shuka uende Chiri.
Mimi nitawaambia both of you ni matakataka.
Ngoja Don.
Hizi TikTok matakataka ni wengi, sijui
Wacha wacha.
No, hata Uchiri si mtu mzuri.
mnataka